Wastaafu wamekuwa ni mojawapo ya target, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini ni watu ambao walengwa na matapeli. Yaani ni kundi ambalo mtu anaambiwa kwamba sasa hivi tunahakiki wastaafu waliopo, tutumie sijui fedha kwa ajili ya stempu. Serikali haifanyi kazi namna hiyo. Yaani serikali hela kwenye M-Pesa bila kuwa na control number, lakini wanakuwa na lugha za kushawishi kiasi kwamba yaani mtu akiambiwa tu tena kitu chochote, mtu anapokutengenezea mazingira ya udharura, jitafakari kwanza, kwa nini iwe dharura? Serikali haiwezi kataka kitu kwa dharura, sasa lipa sasa hivi. Unakuta mtu anatoa hela, basi akija kupiga ile namba unayopiga haipatikani kwa sasa, fedha imeshakwenda. Kwa kweli mimi nashukuru kwamba mmefanya hii semina ya kuwapa elimu wastaafu wetu, ili haya matishio ambayo kwa kweli wastaafu wamekuwa ni walengwa wakuu, basi wawe na mbinu ya kukabiliana nayo na waweze kuepuka madhara ambayo wanaweza wakayapata kwa kutokuwa na elimu sahihi.
Kama tulivyosema, kauli mbiu yetu ya semina hii, wekeza mafao yako sehemu salama kwa uhakika wa ukwasi. Lengo lake nadhani tumeliona. Mwaka juzi nilitoa mfano hapa kwamba unajua ukiwa na fedha kwa mfano milioni 1 kwenye mfuko wako wa suruali kama mwanaume huko suruali huko nyuma, alafu ukasikia mayowe ya mwizi, unahisi nini? Unahisi mkono wako utaenda wapi? Hiyo inadhihirisha kwamba pale ambapo kuna fedha yako na moyo wako kwa hapo. Kwa hiyo ikitokea kwamba ulichopewa kwa mfano mafao, umepewa mafao, halafu moyo wako kakaa kwenye hayo mafao, halafu mafao hayo yakaibiwa, unakiona kifo kiko jirani. Na kwa hiyo ndio maana ya semina hizi kwamba fedha hii kwetu sisi wafanyakazi ndio turufu yetu ya mwisho. Yaani kama kuna turufu ya mwisho ni hii. Kwa hiyo niendelea kusema semina hizi ni muhimu sana. Niwaombe tuzingatie tuliyofundishwa ili yatusaidie kwenye maisha yetu mapya baada ya kazi za ajira.
Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuweza kufika mpaka sasa tulipofikia, na kwa kweli kama nilivyokuwa nasema, wastaafu hao wamekuwa wavumilivu na wameshiriki kweli kweli, na lile nilikuwa nimeagiza jana, swala la miti jana waliichukua, lakini naona na kuna wengine na leo wanaichukua, na miti bado ipo. Kama kuna wengine wataendelea kutaka kuchukua, ipo. Ipo, mtaipata hapo nje, tutawapatia. Sawa eh?
Ni hatua kubwa sana ya kupongezwa ambayo shirika hili la PSSSF limeweza kupiga hatua na kuweza kuweka imani katika wastaafu. Lakini pia tumeweza kuona katika uwasilishwaji wa mada zote zilizowasilishwa ambazo tumeweza kupewa comfortability ya kuhusiana na michango. Walio wengi kabla ya semina hii waliweza kufikiria labda hawatapata mafao, lakini nipende kusema kwamba PSSSF sasa hivi financially iko stable, na kama tulivyoambiwa na ni uthibitisho baadhi ya washiriki walioweza kushiriki kwamba tayari ambao watu wameweza kustaafu wameweza kupata pensheni zao mapema kabisa, sio kama ilivyokuwa zamani. Na hii yote ni kutokana na taasisi kubadilika katika teknolojia ambayo sasa hivi wako kidijitali zaidi kiasi kwamba kila kitu kinapatikana na mafao yako yanaweza kupigiwa mahesabu na ukaweza kupata pensheni yako hata mwezi mmoja baada ya kustaafu. Katika hilo napenda kuwapongeza.